Okay, ni Amplifier ya Clouds FM pamoja na Ayo TV. Mimi naitwa Millard Ayo na ripoti leo kutokea Nairobi, Kenya, na leo tuna mgeni wa heshima Profesa George Luchiri Wajackoyah. Karibu sana.
Asante sana.
Profesa Wajackoyah ni miongoni mwa Wakenya ambao wametangaza nia ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 hapa Kenya.
Ningependa sana kuchukua fursa hii kumkaribisha na kuongea mambo mazuri kwa Watanzania kwa kuwa na Mama Suluhu ambaye ametufanya tukawa na amani, ambaye ameleta amani kwa kina mama wa Kenya, ambaye nimemwangalia na nikasema hapana, rais wetu ambaye atachukua badala yangu lazima atakuwa ni mama. Kwa hivyo hata nami nimemteua mama kuwa makamu wangu. Yes.
Unagombea urais kupitia chama gani?
Roots Party of Kenya.
Roots Party of Kenya.
Party.
Party of Kenya.
Yes.
Inamaanisha nini?
Tingiza mti.
Tingisha.
Sisi tulisema kusudi iwe ni kutingisa, tingiza mti, sio kutingisha, tingiza mti, sio miti.
Tingisa. Yeah. Okay.
Manake Yesu alipomtingiza Hezekia kuanguka wakati wa ulaghai kule Yerusalemu, alimtingiza yeye akaanguka. Kwa hiyo tunatingiza mti mmoja, ile mti wa corruption, wale wote ambao waliiba pesa na umma za serikali katika Kenya hii watapanda huo mti na tutatingiza huo mti. Watuambie ni kwa nini waliiba na hizo mali walitoa wapi. Baadaye tutawanyonga.
I say. Kunyonga kabisa.
Yeah, watahukumiwa, watapelekwa mahakamani, wakipatikana na hatia tuna introduce death penalty. Ndio tuwe corrupt free country kama China. Kwanza Japan, ukipatikana umekuwa na makosa we mwenyewe unajinyonga. China wanakunyonga. Uingereza wanakufunga. Kenya unaenda bungeni. Na hatutaki hayo.
Chama chako kina muda gani toka umekianzisha?
Miaka 10.
Okay, na kimewahi kushinda nafasi yoyote?
Hatujawahi.
Hamjawahi.
Maanake hatukutaka kusimamisha watu.
Kwa sababu gani?
Tulikuwa tunakagua na hatukuwa hata na haraka. Tulikuwa tunakagua tukiona huyu ni mwizi anakuja kutumia chama chetu ndiye aende bungeni, tunamkataza kusimama. Tumechukua ule mtindo wa BJP kule India ambao wako mamlakani leo, lakini iliwachukua miaka 15 wakiwa tuna mbunge mmoja, wakijenga chama katika wananchi, wakiambia wananchi maslahi ya chama. Na sisi pia tumechukua huo mtindo wa kusafisha na kusonga. Sio lazima uje ati sasa umerukaruka huku.
Okay.
Unajua Kenya ni nchi ya watu kurukaruka. Ukishindwa hapa unaenda pale, na nia zako ni kwenda kunyakua, unyakulie familia yako na watu yako, na useme ni sisi. Ukabila ambayo namshukuru sana Mheshimiwa marehemu Mwalimu Nyerere kwa kuleta nidhani katika Watanzania kutumia lugha ya kitaifa ambayo imeunganisha Watanzania wote. Hapa kila mtu anakuja asema kwamba huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluya, sisi ndio wengi, lazima iwe ni sisi. Hapo ndio tumeona pana, acha tuungane na ile jambo ambalo Mwalimu Nyerere alifufunua pale wakati huo. Na mimi ni kama nimefufua Nyerere katika Kenya hii.
Ni lini ulipata wazo la kugombea urais?
Nafikiria nikiwa kwa tumbo ya mamangu.
Ukiwa kwenye tumbo la mama yako.
Ndio maana yake mimi kuzaliwa kwangu ni kwa maajabu. Nilizaliwa na miezi 10 na nusu. Mama alibeba na miezi 10 na nusu badala ya miezi 9.
Badala ya miezi 9.
Kwa hivyo Mungu alikuwa akiniunda nikiwa kwa mamangu. Akiunda kama sikio kakiwa kabaya, kasikii vizuri, anakata, anaunda tena. Kama pua ni kubwa sana aliwezi ku Ndio maana yake mama aliponizaa akamfukuza. Wakasema huyu mama ni shetani. Anawezaje kukaa muda mrefu na mtu amebeba jitu ama nini? Mama alipofukuzwa nikawa jitu.
Alifukuzwa kutoka wapi?
Si waliwachana na mzee, wazazi walitengana manake juu ya mimba ya mamangu.
Ndio.
Walisema huyu mtu hii ni jitu limezaliwa. Ndio kwa maana walipotengana ndio nikaenda kwa streets. Hamna mtu kwetu alikuwa ananihitaji. Nikionekana mahali huyo ni jitu, jitu. Ndio nikatoka nyumbani kule Western, mkoa wa Magharibi. Nikaja Nairobi nikawa chokora na nikaishi maisha yangu yote katika uchokora hapa Nairobi.
Umekuwa chokora kwa muda gani Nairobi?
Muda mrefu sana, tangu niwe miaka 12.
Miaka kama
Saa hizi niko miaka 62. Nikukula kula kwa mapipa huku, Wahindi wa Hare Krishna wakakuja, wakaniingiza katika Hare Krishna, nikakaa Hare Krishna. Mimi ni high priest wa Hare Krishna, naita devotee.
Hare Krishna ni nini?
Ile devotee yani kama priest, kama father wa Katoliki.
Ndio.
Hata ukienda kwa ofisi yangu nitakupeleka hivi karibuni, leo leo utaona vile mimi huomba asubuhi. Mimi ni Muhindi mweusi, tuseme hivyo. Maana fikra za Kihindi Ndio zilizonisaidia nikawa na mawazo mengi sana ya kiduniani. Na hiyo dini yao iko na mambo mengi. Maana hata Nyerere, hata Mandela alipokuwa katika gerezani pia aliconvert kwa Hare Krishna. Steve James ule Steve ya ule ambaye alitengeneza hapo alikuwa mtu wa Hare Krishna.
Jobs. Apple. Yeah.
Ukiona The Beatles walikuwa convertees wa Hare Krishna. Ukiona Samora Machel alikuwa Hare Krishna. Kwa hivyo sio mimi nilikuwa mtu wa kwanza ama mtu wa mwisho. Mimi ni Hare Krishna.
Kwa hiyo wewe sio Mkristo, sio Muislamu.
Hapana.
Ni Mhare Krishna.
Hare Krishna.
Na ukiwa Mhare Krishna ibada zake zinakuwaje? Na kila
Kuna ile kitu inaitwa pujari ambayo tunavaa zile nguo zetu za upadiri, tuseme hivyo. Tunaweka tilak hapa ile ya yellow, alafu tunaweka beads zetu pale. Nitakuonyesha tukienda, na tuko na kitabu kinaitwa Bhagavad Gita. Bhagavad Gita ni kama Biblia, one of the oldest books in the world.
Ndio.
Sasa kila asubuhi lazima nifanye ile kitu inaitwa pujari.
Ambayo ndio.
Ndio maombi yetu ya kufungua siku.
Okay.
Ndio kwa maana mimi sinywi pombe, mimi sili nyama, sili samaki, mimi ni pure devotee ambaye ni vegetarian, na nimekaa hivyo kwa hiyo miaka mingi.
Okay.
Na nimetembea temple karibu 150 katika ulimwengu mzima.
I say.
Na niko na kiwango ya juu sana, maanake mimi ndio Mwafrika wa kwanza katika ulimwengu mzima kuwa priest wa Hare Krishna.
Hiyo dini mnamwabudu nani?
Mungu huyu Mungu. Mungu ako na majina mengi sana.
Ndio.
Kwa Kiswahili mnamuita Mungu. Kwa Kiingereza mnamuita God. Kwa Kihindi mnamuita Krishna. Kwa Kiluhya tunamuita Were. Kwa Kijaluo mnamuita Nyasaye.
Sadaka mnatoa sadaka gani?
Hatutoi sadaka.
Huwa inakuwaje?
Ni contribution tu ya members wenyewe. Sio ile ya kuenda haleluya haleluya toeni tu. Hapana. Sisi mtu akitaka anapeana, kama hataki anakaa nayo.
Na Profesa Wajackoyah ni baba wa watoto wangapi?
Mimi ni baba watoto watatu.
Watatu.
Ndio.
Okay, sawa. Nimesoma kwenye mitandao kwamba ukipata urais utahalalisha bangi.
Kawaida, yes.
Kawaida. Ni kuhalalisha kama zao la biashara kama walivyofanya labda Uganda na Zimbabwe kwa ajili ya dawa, au utahalalisha pia kwa matumizi ya kila mtu?
Itakuwa hivi, Wakenya wenyewe wataamua. Siwezi kuja hapa kujidanganyisha hata kwamba itakuwa ni dawa peke yake ama itakuwa industrialization peke yake. Bangi huwa inavutwa kila siku. Na ikivutwa zaidi, afadhali waruhusu watu waruhusu wavute kiasi fulani, vile kunafanywa Marekani na vile kunafanywa Uholanzi na vile kunafanywa wapi, kunafanywa kule Canada. Maana yake ni hii. Saizi bangi inavutwa. Sisi tukahalalisha, tunahalalisha kwanza tupate pesa tuwalipe wa Chinese madeni yao, watuondokee katika nchi hii. Lakini ikiwa kwanza Wakenya watasema kwamba hata tunataka ivutwe na ivutwe kulingana na sheria, pia itakuwa ni sawa. Maanake vitu nyingi zinafanywa. Mimi nataka niwe rais wa ukweli. Bangi inavutwa, uhalalishe, usihalalishe, una waste time yako. Sisi tutajadiliana katika bunge, tuweke mikakati, tuseme ya kwamba okay, bangi tunaipanda inapelekwa ng'ambo for industrialization purposes. Bangi inapelekwa ng'ambo for medicinal purposes. Na sisi wenyewe tutafanya nini? Hayo ni mambo ya kukabiliana after winning the election.
Okay. Na niliona pia kwamba ungependelea bangi ilimwe Kenya, iuzwe nchi za nje kwa ajili ya kusaidia taifa kulipa deni lake
Kulipa kwanza deni la Uchina.
la China.
China wametuchukua kama sisi ni slavery wanaita namna gani kwa Kiswahili?
Watumwa.
Sisi ni kama watumwa sisi ni kama watumwa wa uchumi wa China. Juzi tu ndio rais alikuja akasema kwamba Kenya ina kopa bilioni 200, bilioni 2 kila siku. Lakini hatuonyesha Wakenya kwamba hakutuambia ukweli. Maanake kama angesema milioni 2, hatuonyeshe makaratasi, hatuambie ya aina hii. Labda ni milioni 10 na tudanganya hapa. Na hizi zinaenda wapi? Kwa hivyo yale makosa yote yamefanywa na Wachina tutaangalia. Na tutaangalia, tutakuwa na tume kamili ambayo itakuwa na mwanajeshi. Maanake mimi naenda kutumia wanajeshi ambao ni waaminifu sana katika Kenya hii. Tutatumia wanajeshi kwa mikakati fulani. Tuwe na tume ya wanajeshi ambayo itaangalia haya maslahi, itaangalia hizi agreements zilifanywa namna gani.
Ikiwa mtu atapatikana kwamba alienda China akakula hongo ndiye akatuletea ile burden ya Chinese katika nchi hii, kule ambao wanajenga barabara zingine mbovu. Na hapo ndio nashukuru marehemu Magufuli. Magufuli ndio was the best president when it comes kwa infrastructure. Ukienda Tanzania ukiona zile barabara ambazo zilijengwa na Tanzania, tutamshukuru Magufuli mpaka mambo yote. Hata mimi nikiwa rais nitachukua barabara moja niweke juu kwa jina la Magufuli. Maanake zile barabara za Tanzania ndio tunahitaji hapa Kenya. Lakini zile zimejengwa na Mchinese hapa zimejengwa kiofla, maana kila siku watu wanakufa barabarani. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wale watoto wetu ambao wamehitimu katika civil engineering, University of Nairobi, Kenyatta na wapi, hawapati kazi. Lakini wakiajiriwa kazi yao ni kuchimba mitaro. Mchinese ameketi hapo ana supervise Mkenya ambaye ni engineer. Badala ya kuinclude hiyo Mkenya kutengeneza barabara zetu ziwe kama za Tanzania, zile za Magufuli, what we call Magufuli roads. Hawa hapa wanakaa na zile kofia zao, hawajui Kizungu, hawajui Kiswahili, kazi yao ni kupeana wasichana wetu mimba. Ukienda pale Nairobi pande nyingine, wa Chinese wamezaa hapa mpaka hata ukiangalia mtoto huwezi kumjua baba yake ni nani. Na ukiwaita, ukimuuliza huyo mama aje akague kahawa, huyu baba au mtoto ni nani? Tumacho tunakaa namna hii, sisemi kwa ubaya, lakini wa Chinese wameanza kutuharibia. Angalia vile wamefanya Mozambique, angalia vile wamefanya kule Sri Lanka, angalia vile wamefanya kwa uwanja wa Entebbe kule Uganda, angalia vile wamefanya kule Lusaka. Hatujui kama wamechukua poti yetu, maanake hatujaambiwa collateral ilikuwa ni kitu gani, hatujaambiwa walipewa nini ndio watupatie mkopo. Kwa hivyo sisi tunataka kama nchi kamili, kama nchi huru, tuangalie tuseme hizi agreements mlisign namna gani, nani alikula hongo, unapelekwa mahakamani, ukipatikana na hatia unyongwe. Na ndio nasema tupande hii bangi, tuwapatie magunia 5,000, tuweke haya magunia ya bangi kwa meli, tuchukue hako kachuma kao tuweke kwa hiyo meli, tuambie wa Chinese ingieni kwa hiyo meli, nendeni, mkitaka kuvuta mzame, shauri yenu. Lakini kuna wa Chinese wengine ambao tutaongea, wale ambao watakubaliana na mambo ya nchi yetu, tutasema yes, okay, we sit down but on our terms, not on your terms.
Kwa masharti yetu na sio masharti yenu.
Yes.
Profesa, unavuta bangi?
Sijawahi kuvuta, lakini nitavuta siku ile nitaapishwa. Kama tumehalalisha siku hiyo.
Kama umehalalisha.
Siku hiyo nitavuta kidogo ya kufukuza yale mashetani State House na Parliament.
Okay.
Ile mashetani ya corruption.
Okay. Kwa nini hujavuta kabla uanze kwa experience ambacho unakisema?
Unajua mimi nimeona maana yake.
Ndio.
Mimi naishi Marekani, nimeishi Marekani miaka mingi, hata saizi bado niko na boma zangu na famu zangu huko.
Kwa miaka mingapi? Inazidi 20?
Famu yangu
Inazidi miaka 20?
miaka 30 sasa. Kule Uingereza na Marekani nimekaa hiyo miaka yote.
Miaka 30.
Watoto wamezaliwa huko ni wakubwa kule Uingereza, nimekuwa mwanasheria kule, nimekuwa mwanasheria Marekani, naenda kila wakati.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kama kwangu, lakini sio kwetu.
Sawa.
Yeah.
Ni kama kwangu lakini sio kwetu.
Ndio.
Nimependa hiyo. Okay. Na mtoto wako au mjukuu akitaka kuvuta bangi utamruhusu?
Ikiwa Marekani kama ameruhusu aendelee, ikiwa Uingereza aendelee, lakini hapa hawezi kuvuta, maanake ni kinyume cha sheria mpaka tutatue hiyo sheria.
Okay. Na kuna wagombea wakubwa wawili mbele yako, Raila Odinga na William Ruto. Unaamini unaweza kupambana nao na kuwashinda?
Ungesema hivi, kuna farasi wawili huko mbele, mimi ndio punda ya kubeba mizigo za Wakenya. Na kwa saa hizi kulingana na zile polls ambazo zimeitwa, zimepitishwa zile polls 8, mimi ndio nimekuwa namba 3. Na tuko 50 na kitu. Sisi wenyewe hatujaanza kampeni yetu.
Ndio.
Nilifanya kadogo hivi nikaona imeenda viral, nikasema acha kwanza tufunge break, twende through IEBC. Wako pale manake wao ni vibaraka za serikali.
IEBC ni tume ya uchaguzi.
Ndio.
Ndio.
Hawako pale manake wanasaidiwa na serikali. Raila ako kwa serikali, yale magari yako nayo, ile bodyguards na kila kitu, ameungwa mkono na serikali. Rais Uhuru amesema yeye anamuunga mkono. Kwa hivyo yeye ni kibaraka ya serikali. Ukiona Ruto, Ruto ndio makamu wa rais, anatumia vifaa za serikali. Kwa hivyo wacha wakimbie. Mimi niko na mkokoteni na niko na punda. Punda ni ya kubeba mazao ya bangi na ile mitumba, zile shida zote za Wakenya. Hao ni mafarasi wanaendelea, mimi niko na punda, na punda ndio ilibeba Yesu, na punda ndio ishara ya Wamarekani ya demokrasia. Kwa hivyo wacha wakimbie, mimi niko hapa, lakini nikianza wacha Wakenya wenyewe waamue.
Okay.
Lakini 70% ya youth katika bara la Afrika, kama angepiga simu leo mpaka hata Tanzania, mimi ndio ningekuwa rais.
Okay.
Lakini Kenya nayo kumewaka moto, siwezi kuongea. Wenyewe muangalie, mjiangalie na waangalie vile wale wa Kenya wa miaka kati ya miaka 18 na 35 wote ni wangu. Wameletea wheelbarrow na Ruto. Tumewaambia hiyo wheelbarrow wekeni, tutabebea bangi. At bottom up, unaangalia kitu ukiangalia juu zimefeli. Haya, ukienda huyu mwingine anasema ati anataka kupeana watu 6,000. Lakini atuelezee atatoa wapi hiyo 6,000. Sio ni corruption? Ruto atuelezee hii wheelbarrow anapeana saa hizi na mshahara wake ni 1.2 million. 1.2 million na anapeana mamilioni kwa hii makanisa ambayo imekuwa ni makanisa mengine imekuwa ni conduit ya corruption, ya ufisadi. Wote watajibu. Kwa hivyo I'm dealing with corrupt, very corrupt human beings.
Okay. Unaamini utashinda?
Mimi ndio mshindi.
Vipi iwapo hautoshinda?
Nitarudi kwa ofisi yangu hapa. Ofisi iko hapa. Na mimi ni mwanasheria. Na mimi ni Mkenya. Nitaendelea na ukulima wangu. Maanake hata mimi pia ni mkulima kule Amerikani.
Mitandao imeandika kwamba ukishinda urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu utasimamisha katiba kwa miezi 6.
Ndio.
Naomba tuelezee hiyo.
Maanake wa Kenya, hii katiba ilipoandikwa ya ukurasa, ni ukurasa ama makaratasi, ukurasa 260 pages na 4.
Kurasa. Kurasa 264.
Sijui ya Tanzania ni kurasa ngapi, sijui.
Ndio.
Ya Amerikani ni kurasa 8 peke yake. Ilipoandika iliandikwa na wale watu walagai, wale waliosoma sana, yani middle class. Ma professors. Wanaenda South Africa wanakopi, wanalete, wanaenda Canada wanakopi na wanapewa mshahara. Yani ma commission ya watu walagai. Wakenya hawakuulizwa wa participate na muda kama miaka 2. Sasa hii katiba ambayo imeandikwa imefinywa Wakenya sana. Ukiangalia kama judiciary. Sasa hizi the most corrupt conduit ya hii arms of government katika Kenya ni judiciary. Sasa hizi Rais Uhuru hawezi kufanya chochote. Akipitisha sheria fulani ambayo imenunukiwa katika bunge, ikienda kotini inatupwa. Ukiwa na hela hapa Kenya unashinda kesi. Mwizi mkubwa ni yule ambaye ukimpeleka kotini una waste, unaharibu time yako. Ukiona mtu kama ameshikwa na bangi msokoto mmoja, ama kama wale walioshikwa na bangi wawili, kuuza mazao ya bangi ili wasaidie jamii yao. Mtu anafungwa miaka 65. No, miaka 50 na anapigwa faini ya 63 million. Na ile mwizi mkubwa ambaye hii katiba inasaidia kuwa pale because the law says human rights ambayo imefanya watu wameiba kutumia nini. Kwa hivyo tunataka tusurutishe upande wa sheria, ni waulize wa Kenya, hii katiba ondoeni zile vitu mnataka, ongezeni zile na muweke zile vitu ambazo zitawasaidia. Lakini katiba vile ilivyo saizi haiwezi kuniruhusu nikafanya kazi yangu kama rais. Maanake imemshika rais wa sahihi, hawezi kufanya kazi. Akifanya kitu kotini, bunge likipitisha sheria kotini. Hizi sheria zetu na hii judiciary, afadhali ningeongea kwa Kiingereza, hii judiciary yetu ni kama conduit of corruption.
Yeah.
Hamna kesi na tena zile sheria ambazo zimeundwa ni very stiff, zile punitive. Tunataka tufanye nini? Nataka kama kosa zingine kidogo kidogo, mtu akipatikana katundu ya bangi kama tujahalalisha, aenda fagie barabara. Usimweke mtu ambaye, mweke mtu jelani kwa hiyo miaka yote, na akitoka atavuta tena. Na hao wakubwa ndio navuta zaidi. Hata juzi kuna mtu anaitwa Waititu, alikuwa gavana wa Kiambu. Alisema mwenyewe akiwa mbunge walikuwa wanavutia hiyo kitu kule bungeni kwa choo. Kwa hivyo sisi tunataka tutoke tuseme ya kwamba tunahalalisha bangi, tuwe na sheria ya maana ambayo Wakenya wataparticipate, sio hii ambayo imewekwa hapo. Mtu anafungwa 70 years, mtu anafungwa 50 years. Ukienda hapo ukiwa mtu ambaye huna chochote, huna utetezi wowote, unafungwa. Na ukienda pale kama umeiba mali ya rasilimali ya serikali, ufungwi. Ukipelekwa huko ni kama hata unaulizwa unataka upelekwe station gani ukiwa kwa bail. Sana sana wanapelekanga watu Gigiri. Ati kule kuna mattress, utaenda kule na mattress ulale. Come on, kama wewe ni mwanahatia na umeiba rasilimali ya serikali, nataka uwe upelekwe mahakama ambayo iko open katika mahali kama Uhuru Park. Watu waje wakusikize wewe, uliiba hizi pesa ulipeleka wapi? Ni kwa nini uliiba na ziko wapi? Ukipatikana na hatua unyonge wapo. Ndio tukinyonga karibu watu 10, watu 20, Kenya itakuwa sawa. Ukienda Singapore saa hii Ufanye tu kosa kidogo la ufisadi unanyongwa. Kwa hivyo hakuna kunyongwa kule. Na tukiwa na pesa ya kutosha kutoka kwa hii bangi, kila mtu atakuwa na pesa zake. Watu wengine ndio watakuja kutufanyia kazi, sisi tukilala. Mikakati yetu ni 12. Tutachange ile katiba ya kufanya wafanyikazi. Watu watafanya kazi kwa siku 4 per week
Badala ya siku 5.
badala ya siku 5.
Kwa kazi inaishia Jumatatu mpaka Alhamis.
Yes, lakini kwa hiyo siku 4 nataka unisikilize kabisa.
Yes.
Tutakuwa na 24 hour working economy. 24 hour working economy usiku na mchana.
Uchumi wa saa 24.
Ndio. Alafu kwa hiyo uchumi wa saa 24 tutakuwa na shift ya 8 hours. Ukimaliza masaa 8 mwingine anachukua na mwingine anachukua. Badala ya kumwandika mtu mmoja kuanzia saa 2 ya asubuhi mpaka saa 10 naende nyumbani, mtu ataanza kama saa 2 mpaka saa 8, mwingine achukue saa 8 mpaka saa 4, mwingine achukue saa 4 mpaka saa 9 na namna hivyo. Kwa hivyo tutakuwa na double digit, 96 hours instead of 72 hours. Nataka unielewe.
Nakusikia.
Alafu siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya maombi kwa Waislamu. Maanake Wakristo wako na maombi yao kila Jumapili.
Jumapili, yeah.
Alafu siku ya Saturday, mara 70 day wanaenda hivyo. Kwa hivyo katiba haiangalii Waislamu kwa upande huo. Ina discriminate Waislamu. Wale ambao wako na watoto na hawajaoana hawana time ya kukaa na watoto zao, watoto wao namna hivyo. Pia watakuwa na nafasi ya kukaa for parenting. Hiyo siku itakuwa ni siku ya rejuvenating. But remember, 24 hour working economy, 8 hours shift, na watu watakuwa wakilipwa every 2 weeks. Ndio hiyo mambo ya Fuliza iondolewe, ndio watu wawe na ile determination ya kufanya kazi. Kwa hivyo
Mishahara hiyo inalipwa kila baada ya wiki 2 kama wanavyofanya Marekani.
yes. Alafu tukisema hivi, hata Belgium, Ubelgiji wamekuja wameiba ndoto zangu nikilala. Wameweka sheria ya kufanya siku nne. Siku nne wiki, kwa wiki. Hata Mnangagwa wa Zimbabwe pia amekuja kwa ndoto zangu, akaniibia ndoto.
Zimbabwe.
Amehalalisha bangi. Museveni alihalalisha bangi.
Ndio.
Kwa hivyo ile kitu ambayo nasema saa hizi ni kitu ambayo ni reality. Ukija mambo ya administration haswa, nitatoa Nairobi nipeleke Isiolo na nitauliza Wakenya mahali kuna nafasi ya kujenga nini, maanake Nairobi iko over congested. Watanzania wametoa capital yao kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Wa Nigeria wameenda Abuja. Sisi tutatoa hii tupeleke kule, alafu ile ambayo tutapeleka, ile capital ambayo tutajenga kule Isiolo ama kule Wakenya watataka mahali tuko na nafasi, itakuwa administrative. Tutachukua wabunge na kila kitu vile Dodoma wamefanya tupeleke kule. Alafu sasa ikija sasa upande wa administration, tutakuwa na regional governments. Mambo ya kuwa na 48 7 counties in a bloat economy. Tunatoka kila regional government iwe na bunge lao ya kukabiliana juu ya yale mazao ambayo yametoka katika eneo hiyo. Bunge ipitishe mkataba ya kuonyesha kwamba sisi hizi pesa ambayo tumetoka hapa upande wetu tutazitumia hapa, lakini federal government tunaweza kuwapatia kiasi fulani, isiwe vile ilivyo saa hizi. Saa hizi pesa zote zinaenda wapi? Katika central government, na ndio sasa inakata kidogo kuwapatia wale ambao wamekuwa hivi. Kwa hivyo tutafanya devolution of economy.
Sera zako ni zipi kwa nchi jirani na Kenya iwapo utashinda urais?
Tuseme hivi, saa hizi niko na uhusiano mzuri sana na Museveni, mimi mwenyewe kibinafsi. Lakini Madam Samia tunampenda sana, na ningependa kama nitaruhusiwa Tanzania, na unajua ni kwa nini. Ningelipenda kwenda kumuona mama tujadiliane, manake ukiangalia mlima Kilimanjaro imethibitishwa kwamba inaweza kupanda bangi mingi sana, na tunataka tuhusiane na Tanzania ili tuhalalishe bangi kama nchi mbili, tuhusiane katika East African Community. Manake Mudavadi nani sorry Museveni amehalalisha bangi, Kagame amehalalisha bangi, na Tanzania ikihalalisha hata itashinda uchumi wetu mara 200. Manake Tanzania iko na mazao mazuri sana ya kupanda bangi, na niseme Tanzania bangi inamea naturally, na uchumi, na tukifanya hivi bila kuleta Tanzania ndani yake, hata kwa tumefanya kitu ya maana. Ndio kwa maana tunataka tuungane na Tanzania, ili tubadilishe uchumi wa Kiafrika, because tukiwa tutaungana na Museveni vile yuko ndani na nani, East Africa itakuwa ni first world economy.
Hilo ni moja ya mambo ambayo unataka uongee na Rais Samia iwapo utapata nafasi ya kukutana naye.
Ndio.
Jambo jingine,
Nataka uhusiano mwingine ili ile uhusiano ambao uko sasa hii wa East Africa Community hautoshi. Tunataka Watanzania wakiingia na sisi tuingia Tanzania, tusisimamishwe na askari kuulizwa kitambulisho, alafu passport nini.
passport
Hiyo mambo ya passport nataka tutatue kabisa. Ile kitu ukipita ukiwa na passport ya Tanzania unaweka tu kwa electronic ikionyesha wewe unapita. Maanake ile bureaucracy imefanya biashara zetu na imefanya kama vile sijui kama umepitia Namanga, umeona zile malori vile zimekaa pale.
na manga. Ndio.
Hatutaki hiyo. Tunataka lori ikitoka huku mambo ifanywe kisignolia kiscientificia, ikitoka kule inapita tu inaenda. Tunataka free entry, free border entry, manake tu kama Ulaya wanapofanya.
Kama Ulaya wanavyofanya. Ungependa kumuona Rais Samia lini?
Hata akiniita kesho nitaenda. Yeah, ili niende na makamu wangu tumuone sisi wote. Atupatie mawaidha kidogo vile uongozi unafanywa. Unajua yeye ni chuma ya zamani. Tuseme mimi kama niliyokuwa na ni wakili wa Chadema, nimependa sana vile aliongea na Tundu Lissu. Tundu Lissu alikuwa classmate wangu kule Warwick University, na mimi ndio nimewakilisha akina Lema, God bless Lema na wengine wakaja hapa, hata walikuwa hapa kwa ofisi yangu hapa nikifanya makaratasi yao.
God bless Lema.
Na tulifurahi sana juzi mama alipoenda kumuona Tundu Lissu. Nilimuongelesha Tundu Lissu pia alifurahi sana. Ningependa wale ambao walitoka wote warudi. Wale ambao wako nje, nafikiria sasa Tanzania kumekuwa sasa. Mimi mwenyewe naweza kumuongelesha Lema. Na mimi mwenyewe naweza kuongelesha hao wengine warudi nyumbani, wajenge taifa. Maanake mama sasa vile tunaona hamna haja kumpinga yeye ikiwa amefanya mazuri. Hata juzi mwenyekiti alikuwa hapa kunielezea.
Freeman Mbowe.
Alikuwa hapa, hata hapa ndio alikuwa hapa juzi, akashukuru sana mama, akasema mama tumeongea naye, ameniruhusu sasa niko huru naweza kutembea. Na hiyo tumependa. Hatutaki upinzani. Hatutaki upinzani wa aina hiyo. Ulitokezea, wacha watu wasameane.
Kikawaida kwenye kugombea urais, matajiri na wasio matajiri hujitokeza kwenye kusupport wagombea financially, kifedha. Umeshaanza kupata watu kukuchangia?
Wengine wamekuja tumewafukuza. Wengine wamekuja kama maspies. Spy ni nini kwa Kiswahili?
Mchunguzi, shushushu,
Mchunguzi. Wametumwa kuja kutuchunguza, lakini sisi tunawaona kwa umbali sana. Maanake mimi mwenyewe nilikuwa inazungumza nini? Nilifanya hiyo kazi zamani. Nilikuwa nikifanya kazi ya ujasusi. Ndio nini hiyo?
ujasusi, shushushu ni sawa.
Ndio hiyo, nilikuwa. Kwa hivyo mimi niko na mbinu zangu nyingi sana. Naangalianga mtu kwa umbali. Namwangalia na msoma. Nimeona wengine wamekuja. Naangalia tu, nasema yes yes, lakini tunajua ni kitu gani wanatafuta. Lakini matajiri wakae na hizo pesa zao. Tumewaambia, hata tumesema kwa television kila wakati. Sisi watu wetu ni wanyonge. Wale watu ambao wamehudumiwa, wamewachiliwa nje na serikali, hawana chochote, lakini wanataka usalama. Unajua matajiri wanakuja na pesa za kudanganya watu. Wanakuja na shilingi hela fulani, mtu akishapigiwa kura, akienda pale anapotea kabisa, haonekani. Sasa hiyo ndio tunataka kupindua hizo fikra. Ni kama Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi ukiangalia Roots Party ndani yake sana, utaona Chama cha Mapinduzi katika Roots Party. Lakini sitaki kuendelea. Wenyewe muangalie mjadala yangu. Kuna vitu nimeangalia huko ambazo zinaweza kutusaidia. Na kama kungekuwa na chama ambacho kingechukua mambo ya Chama cha Mapinduzi cha Tanzania, na tuchukue pia kidogo kutoka kwa Chadema. Chadema pia wako na sera nzuri sana. Na nimechanganya hizo zote, nimechukua kidogo kidogo. Sasa hii mambo ya matajiri wakati yao imefika. Maanake sasa nikimchukua tajiri aje atupatie hela tupate urais. Sasa tutataka kulipwa, sasa tunataka makandarasi, na sisi tunataka tuwanyonga, tutanyonga nani sasa?
Kwa mmekataa kabisa.
Tumekataa.
Na watu wa kawaida
Sawa.
akitaka kutoa pesa?
Sio pesa. Kura ndio tunataka.
Sio pesa.
Sio pesa. Na tumesema hivi, na hamna mtu ametuletea pesa. Because kuna wengine wameleta tumewafukuza. Hata saa hizi watu wameogopa kutoka kwa chama cha ODM na chama ni Kenya Azimio la Kwanza na Ruto. Wameogopa, wanajua profesa upande wa hongo tafadhali. Because mimi nitakuchapa tu na mdomo kwa TV. Zilete ujue kwamba mimi
Okay.
nitakuongelea ya. Na wametuma watu pia kuja karibu na mimi.
Hiyo ni kanisa. Wametuma watu karibu na mimi kunichunguza kuona kama mimi ni pesa ngapi nini, nimewafukuza pia.
Ah.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo uwezeshaji wa kampeni zenu utatoka wapi sasa kifedha?
We jiulize, ungeniuliza hivi, mbona mko namba 3 kwa polls zote? Tuko namba 3, si ndio? Out of 53, 55 presidential candidates. Ni kwa nini? Ni nyinyi wanahabari ambao mmenisaidia sana vile mlisaidia Obama. Ndio kwa maana naenda kulipa wanahabari pesa mingi sana tukimaliza. Tutawapatia proper remuneration. Unaona hizi bidhaa mmekuja nazo hapa, hata nimeshangaa. Hizi ndio vitu nitataka kila mwanahabari Kenya awe nazo na awe na gari lake. Tulipe mkopo, tulipe ile interest ya yale magari tunawapatia. Wanahabari ndio wamefanya tumekaa mahali tuko sahihi.
Okay. Unasema ulishawahi kuwa shushushu wa serikali ya Kenya.
Ndio. Ndio.
Kwa miaka gani hiyo?
Kuanzia mwaka wa 87 mpaka wakati nilipofungwa mwaka 80, mwaka 90.
Mwaka 90.
90.
Ulikuwa kwenye ofisi ya rais, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rais ya mkuu wa mkurugenzi wa mambo hiyo.
Ah. Na ulifungwa kwa sababu gani?
Manake yule kulikuwa na waziri ambaye alikuwa waziri wa nchi za kigeni, alikuwa anaitwa Dr. Huko. Alipouawa mimi ndio nilipewa hicho kibali cha kujua ni nani aliyemuua. Ilitokea hapo, lakini mengi siwezi kuongea maana hiyo kesi bado iko kotini kule wilaya. Na ndio ilifanya nikaenda uhamishoni. Nilipofungwa nikasaidika na ubalozi wa Marekani, ndio nikajipata Uingereza.
Ukaenda Uingereza.
Na huko Uingereza nimechimba makaburi, nimefanya kazi mingi, ndio nikawa what I am today.
Ulifungwa kwa muda gani?
Muda mrefu.
Miaka mingapi?
Nilikuwa nafungwa kwa mochari.
Ulifungwa kwa mochari?
Yeah, na usiku nilikuwa nafungwa napelekwa station.
Ulivyofungwa jela yani?
Usiku natolewa napelekwa kwa mochari blindfolded. Ni mambo mingi ambayo nimeandika kwa kitabu yangu. Na kuna wengi ambao tulikuwa nao ambao walikufa, ambao waliuawa, ambao walikuwa wanajua hayo maneno.
Majasusi wenzako.
Yes. Ambao si ati majasusi, wale ambao walikuwa wanaangalia hiyo mambo vile ilifanyika. Because blame ilikuwa huku na huku, lakini serikali upande wetu ulikuwa anataka kujua ni nani alifanya haya maneno. Bahati mbaya wale ambao tulitaja wamekufa wote.
Okay. Kwa hiyo kifungo chako cha jela haukufungwa kwenye gereza la kawaida?
Nilikuwa kwa gereza.
Gereza la kawaida. Aha. Na ndio hiyo unasema walikuwa wanakuchukua wanapeleka mochari. Aha. Sawa. Na nimeona pia kwenye interview yako moja umesema hupendi jinsi ambavyo viongozi wanatembea na walinzi wengi, wanakuwa na walinzi wengi. Naomba ufafanue hii.
Yeah, unajua nimekaa Uingereza miaka mingi. Nimesomea Uingereza. Na mimi kule Uingereza, mimi ni mwanasheria. Kule Uingereza nimeona mengi. Nimekuwa mchimbaji wa makaburi, nimefanya katika mochari kusafisha watu ambao wafu, niseme hivyo, na nimefanya kazi ya security. Kuna Watanzania wengi ambao tulikuwa nao huko. Nimeona vile vitu vinafanyika huko. Hata kuna wakati nimesimama kura ya Tottenham kama MP, wakati Bernie Grant alikufa. Na si kusimama kama British National. Huko ukiwa na kibali cha kuishi na uwe umetoka Commonwealth, unaweza kusimama kura yoyote kule Uingereza. Queen Malkia Elizabeth anakuanga na dereva mmoja tu, na huyo dereva na butler wa kumfungulia mlango, na huyo ni Queen. Prime Minister Britain anakuanga tu na dereva mmoja na gari lake. So are the chief ministers. So wengine wanatumia hata train. Waziri mkuu wa Uingereza saizi Boris Johnson alipokuwa mayor wa London alikuwa anatumia baskeli. Na ukienda Marekani ni mambo mengine, lakini hapa Kenya ukiona makamu wa rais, deputy president hapa ako na askari 256
Kwenye
maboma zake zote, hata wanyama wake wale ng'ombe zake pia zinalindwa na askari. Na ukimwona Mwalimu Julius Nyerere alikuwa na askari ngapi wakati ule? Nyerere alikuwa sijui na askari wawili watatu, hatujui. Ukija Kenya kuna wazimu, unakuta mtu ni waziri ama wacha waziri, jaji tu wa kotini, jaji wa kotini ako na askari. Yaani inamaanisha kwamba sisi tumemkosea Mungu sana ili tulindwe na wengine. Hiyo ni taxpayers money. Nilikuwa askari wakati wa Moi. Tulikuwa naheshimika Kenya, tulikuwa nafanya kazi kwa utaratibu. Siku hizi askari unakuta wako kwa wizi. Wanazindua hizo bunduki zao ziende zifanye maajabu wapate pesa. Lakini ukimlinda askari vizuri, umpatie kila kitu, elimu ya kutosha, umpatie scotch free. Kama mimi askari wote wataenda university for free, serikali itawalipia kuwapatia moral.
Ni kama waandishi wa habari pia nitafanya namna hivyo, because Kenya hii watu wawili hawalipwi vizuri, askari na waandishi wa habari.
Kwenye msafara wa rais, viongozi wengi kwenye mataifa mbalimbali wanatembea na misafara mingi sana ya rais. Pengine ukipata nafasi ya kuwa rais utapunguza
Nilikuwa Marekani juzi nikaulizwa mbona makamu wa rais alienda kule na delegation ya watu 30, na mimi niliulizwa mbona huko tuna bibi yako. Sio imekujibu hivyo?
Mkoa wawili.
Mimi nilienda, bibi yangu ni Mwamerika. Kwa hiyo mimi nilitoka peke yangu kwenda huko, nikamwambia madam, wacha tuingie huko. Ndio nilipoulizwa, but where are others? We saw a lot of you come here. Nikasema, who? It's not me. Your deputy president was here with another day with 30, entourage ya 30 people. Na yeye ni deputy. Na akiwa rais.
Makamu wa rais alikuwa na Marekani na watu 30.
Juzi tu na watu 30.
Yeah.
Delegation ya watu 30. Hiyo pesa ilitoka wapi? Na yeye bado anakula pesa za umma. Unaelewa? Sisemi ati namdharau, si mdharau, lakini hiyo tabia akiwa anaweza kuonyesha akiwa makamu wa rais na akiwa rais. Angalia Odinga, Raila Odinga. Raila Odinga utembea akienda nje kuanga na mtu mmoja, lakini hapa sasa pia ako na battalion mzima. Magari zinakimbia ni kama mtu ameibiwa. Mimi ni hivi tu, utanikuta kijiji, unaona hata hizi manguo zangu zimeraruka raruka. Hata juzi niliona nilikuwa kijijini, vijana walipenda sana. Nakaa na mamen. Kawaida, mtu wa kawaida bwana. Mimi juzi kulikuwa na kijiji kinaitwa Deep Sea kule Westlands. Hao wenzangu kutoka vyama vingine walienda kwa wakachomewa magari. Mimi the following day nilienda nikakaribishwa mpaka nikala sima huko. Inategemea. Mimi ni yule yule aliyekuwa chokora. Na mimi niko na vijana wangu wa rasta ambao hapa Kenya ukiwa na rasta unajumuliwa kama mwizi. Hapa Kenya ukiwa na rasta unafutwa kazi. Hapa Kenya ukiwa na rasta wewe bongo wako ni mbaya. Basi wacha niwe na hao wenzangu marasta. Tuone vile itaenda. Ukienda Jamaica saa hizi, Jamaica ilihalalisha bangi, lakini it has the least mad people in the world. Why? Na hapa Kenya Mathare Hospital iko na the highest number of mad people. Come on, let's face reality.
Unasema kwa Kiswahili Jamaica wana nini?
Jamaica wako na the lowest, yani watu wachache sana ambao wako na wazimu. Wachache, hawezi hata kufika 1% of the population.
Na wanavuta wameruhusiwa bangi.
Jamaica. Na imehalalisha bangi kwa kila kitu kama part of their culture. Hapa Kenya mzungu alipokuja na hizi wazo zake, kile kitu mzungu hapendi ni mbaya. Na ndio naona Wakenya wanapenda raha sana. Kila Jumamosi, Jumapili unamuona amevaa suti, ananuka marashi, anaenda kanisani kuomba na kurukaruka na kutolewa pesa ambayo wengi wao wameiba pesa. Uliona juzi katika kampeni makamu rais alikuwa akienda kutoa 3, 4 million, 2 million kwa makanisa. Na hawa mapadri wa kanisa ama nini, hey, Mungu ata come on, hiyo yote itaisha. Churches will be accounting kwa ile pesa wamepewa ambayo sio halali.
Kwa Kiswahili makanisa yataadhibiwa.
Ya makanisa pia itaambia wananchi kwa nini wamepokea zile pesa ambazo zinakuwa suspect kama ni za wizi.
Okay.
Yeah.
Kwenye sera zako mfumo wa ajira, maswali machache ya mwisho. Kwenye sera zako mfumo wa ajira uko vipi? Umelenga vipi kuwasaidia Wakenya ambao hawana ajira kupata ajira?
Kupanda bangi.
Kupanda bangi.
Yeah.
Hivyo.
Bangi gunia moja ni dola milioni 3.2. Gunia moja maharagwe shilingi 6,000, $60. Sasa tukipanda bangi, hata hii maua unaona hii yote yote inakatwa, tunaweka bangi hapo. Ukiwa na bangi kwako na unaweza kuuza gunia moja 3.2 million US dollars, utakuwa na shida gani nyingine? Waarabu wako na mafuta. So wanalala usiku, wanaenda jioni ndio wanaanza Allahu Akbar. Kina nani wanawafanyia Waarabu kazi? Si ni sisi? Na hata hiyo Wakenya kwenda huko nitasimamisha hiyo nikiwa rais.
Kwamba
Manake Wakenya wengi ambao wanaenda kufanya kazi ughaibuni, Uarabuni, wanakuwa mistreated kama maumbwa.
Uarabuni,
Wengine wanawawa na serikali haizingatii maslahi ya Wakenya kama hao. Nitaweka mikakati kwanza ya kuwalinda wakienda kufanya kazi. Ya pili, tukipanda bangi mingi Wakenya wataenda nje kufanya nini? Si kila mtu atakuwa anajenga kanisa lake, mtu anajenga hospitali yake, mtu analeta daktari wake kumweka hapo. Sisi tunataka utajiri wa udongo wetu. Na udongo ukiangalia kitabu cha Deuteronomia katika Biblia, Mungu alikuwa na seed, mbegu. Alianza na mbegu, na mbegu zile alikuwa nazo zingine zilikuwa za bangi. Hata Yesu alitumia bangi. Nataka nikwambie alitumia bangi kivipi? Kulikuwa na yule mama ambaye alikuwa wanamuita malaya, ambaye alienda akanunua opium Ile marashi safi sana ambayo ilikuwa very expensive, hata Biblia inasema hivyo, made out of opium. Akaweka kwenye nywele yake, akaenda akasafisha nayo miguu ya Yesu. Yesu alimtupa huyo mwanamke. Manake mmea ulitengenezwa na baba yake Mungu. Na hapo wazungu walipokuja hapa wanatuambia hii ni mbaya. Na ndio naona wakatili hao ambao wamesoma sana na masuti. Mimi niko na degree nyingi sana katika ulimwengu, lakini nimejua. Nimesomea walimu wangu kama Professor Issa Shivji na Mahmood Mamdani ambao alinifundisha kule Warwick, shule ambayo ilianzishwa na Mwalimu Nyerere, Warwick University 1967.
Ipo
Warwick University Law School ilianzishwa na Mwalimu ndio Uingereza, ambayo sisi tumesomea.
nchi gani? Okay.
Inakufundisha uraia wa Kiafrika, uraia wa kimaduni yako ukifanya kitu chochote. Wewe unaenda kule una choose, una beg, unachukua mbinu za watu wengine ili uwe mzuri kuwaliko. Ni kama Mkenya anaitwa John Smith, Johnson Smith. Mkenya Mjaluo. Na Johnson ni Johnson, son of Smith. Unakuta Wakenya anajiita Peter Robinson. Come on. Ndio hao wamechukua zile fikira. Wanasema bangi ni mbaya, lakini chang'aa ni mzuri. Whisky ni sawa. Sigara ni sawa, na sigara imeandikwa hata imesema kwamba ukinivuta utakufa hivi. Maana yake imetengenezwa na wazungu na iko na nicotine na ina cause cancer. Hiyo ni sawa. Na wale ambao wametumia bangi wakiwa wazee kama wale mababu zetu ambao walikuwa wanaishi kwa miaka 150, miaka 106 bila kudungwa hizo mashindano zao na kumeza madawa, hiyo ni mbaya. Afadhali turudishe utamaduni wetu. Ukienda kwa Kihindi, na mimi ni kasisi wa Kihindi, bangi hutumiwa kama maziwa ya Kihindi for religious purposes. Israeli saizi wamekomboa 150,000 acres Uganda kupanda bangi ili wasaidie kutengeneza vifaa kama hizi tunatumia hapa na vifaa za kijeshi. Canada juzi walipata 480 billion US dollars profit ya bangi last year. Na saizi wametengeneza ndege za fiber ya bangi. Watu wanaangalia upande wa kuvuta, siangalii upande wa kuvuta, naangalia upande wa kutengeneza vyombo ambao zinaweza kusaidia nchi nyingi. Ikiwa Canada wamefanya, Israeli wamefanya, Uingereza, Amerika sasa wamesema saizi wamedecriminalize bangi kutoka federal. Sasa unaweza kuvuta bangi kwa zile states ambazo zimehalalisha na inatengenezwa for medicinal purposes. Saizi ukienda hospitali katika Marekani na daktari aseme kichwa chako ni mbaya, enda uvute kidogo. Wametoa ile kitu inaitwa Panadol ama painkiller. Lakini hapa Kenya bado tunaishi wapi? Ile miaka ya kizungu. Mimi nimeitwa wazimu tayari, sawa. Mnangagwa ambaye amekuja akaiba ndoto zangu ni wazimu pia. Museveni ambaye aliiba ndoto zangu juzi ni wazimu. Morocco ambaye ilihalalisha juzi ni wazimu. Lesotho, South Africa, come on. Tanzania, mwambie mama pia aanze kuangalia hii kitu na asiibe ndoto yangu kabla sijakutana na yeye.
Profesa, kwenye mpango wa kupunguza matumizi ya serikali, hilo pia kama una points nyingine,
Tunaenda kuprivatize. 70% ya serikali yangu itakuwa privatized. Idara ya kilimo itakuwa privatized,
yani utabinafsisha
ya kubinafsisha. Utalii utakuwa privatized.
kwamba ziendeshwe na makampuni binafsi.
Yes. Mambo ya mawasiliano, hizi telecommunication ndio tumefanya kidogo, lakini kuna monopoly na Kenya Power Lightning, hiyo yote itakuwa privatized. Inji zinakuja privatization ndio to create competition na profit. Hii mambo ya kuwa na idara za serikali na nini, alafu ikija kuteua wateusi, kuteua watu ambao wanaenda kufanya huko, nakuta mmoja mtu anachagua anateua kabila yake kwanza amalize, aweke warembo wake, manyanya zake, akimaliza na anawaambia kwendeni huko muibe. Ndio naona cereals zote za Kenya zilipewa watu ambao hawafai, zimeanguka. Alafu mtu akipelekwa jela na alafu rais wetu akizungumza mambo ya hawa waizi wapelekwe kotini, katiba inakuja, watu wanaanza kulia, oh, kabila letu zimeonewa, limeonewa. Kama Uhuru angelikuwa mtu ambaye anaangalia mambo vizuri, angenichukua kwa hii miaka yake mbili, Kenya ingenyoroka. Maanake saizi nina advice ma president, mawaziri wakuu 6 ulimwengu mzima.
Wapi na wapi?
Siwezi kukwambia, hiyo ni privilege. Naona tu mmoja tuliongea juzi, sio wa Zimbabwe, mmoja tuliongea juzi amehalalisha.
Amehalalisha bangi.
Nigeria, tuseme tu hivyo na tuachie hapo.
Nigeria.
Former prime minister, president.
Okay.
Huko nje tunaheshimika sana. Lakini hapa Kenya, yeah.
Unawaza nini kuhusu kuijenga Kenya kwenye miundombinu ya barabara?
Nitaenda kwa Magufuli, nitaenda kwa kaburi la Magufuli. Nikae hapo nimuombe, kama nimemkosea nimuombe msamaha. Anipatie ndoto za kujenga barabara Kenya hii. Magufuli is the only president in the entire world ambaye alikuwa anajua kujenga barabara. Na alijenga kama ako waziri. Ingawa mambo mengi imetokea hapa karibuni, hiyo ni siasa. Na sisi wanasheria pia tunafanya kazi yetu. Lakini tukiwa na rais kama Magufuli ambaye atakuuliza swali mbele ya raia, hii umefanya hivi, umefanya kwa nini? Hapa Kenya ukiuliza hivyo unapelekwa kotini. Manake katiba inasema una harass mtu. Sasa umeona kwa nini naenda kutoa hii katiba ingine hii? Nitakuwa kama Magufuli.
Okay.
Kuna vitu nitachukua kwa Magufuli na kuna vitu nitachukua kwa mama. Ile vitu vizuri ambavyo Magufuli alifanya nitazitumia kujenga Kenya yetu. Na kwanza nataka niende kwa mazishi yake. Mama akiniruhusu kwenda Tanzania, nitaenda kumuongelesha Magufuli, nimwambie mzee, kama nilikosea unisamehe, lakini nipatie ndoto zako kidogo nirudi nazo Kenya. Nijenge barabara za maana.
Sawa.
Yeah.
Na sasa hivi Kenya imezindua kuna ile standard gauge reli ya juu mpaka Mombasa, kuna hiyo expressway, Nairobi Express. Unazungumziaje miundombinu?
Si nimekuambia kale kachuma ndio standard gauge. Kale kachuma ambayo kaliwekwa na wa China, ambako kametolewa kule kutoa mazao ya Wakenya kule Mombasa kupeleka pale. Ni nani aliamua hivyo? Nani mwenye aliamua kwamba zipelekwe pale? Si ni wa Chinese? Ako ndio karailwe kale naongezea, manake yes, unasema hapa unaona urembo wa barabara, standard gauge railway, lakini unajua Wakenya wanalipa nini? Na unajua collateral ambayo imechukuliwa kwa hiyo ni nini? Hatujaambiwa. Ndio mimi nataka tuwalipe wa Chinese wakitaka kuchukua kwa kitu waende nayo, tujenge vitu zetu ambazo ziko kwa standard ya Wakenya. Ukiona zile barabara kama Thika Highway na hii Ngong Road, mwenye alijenga Ngong Road ajua kwamba profesa akichukua mamlaka yeye ndiye atakuwa kwanza kupelekwa mahakamani. Na kama hata nyongwa, Mungu amsaidie. Na sababu aone vile barabara imeua watu. Unajenga nusu nusu. Badala ya kujenga lane system kama Marekani. Lane 4 unajenga, alafu hapo katikati unaweka mahali ya kuweka maua. Maua gani? Kama hiyo barabara unasema sasa wameanza kuweka tumaua hapo. Hiyo yote itakuwa ni bangi. Na itakuwa inalindwa. Ili Wakenya wawe na pesa, wakiangalia wakienda mahali pesa zetu ndio hizi. Maua apeleke kule Uholanzi.
I see. Okay, Professor, ni kweli kwamba pia uliwahi kutaka kujiunga na chama cha ODM cha Raila Odinga?
Sijawahi kujiunga. ODM ilikuja juzi, chama yangu ilikuwako before ODM. Sasa nani alisema mimi sijawahi nijiunge? Kuna wakati nilikuwa nataka kujiunga kabla sijazindua chama yangu. Wakanifukuza.
Kwa sababu gani?
Sijui. Labda walisema huyu ni wazimu anakuja kufanya nini hapa.
Kwa
Nikafukuzwa kama umbwa. Hata kumuona Raila ambaye nilikuwa namsaidia tukiwa Uingereza, vile tulimsaidia Mwalimu Julius Nyerere wakati alipokufa, tukimpeleka akipelekwa mochari, nilikuwa pale na kijana yake.
Okay.
Ukienda hapa, hao wakija Uingereza wakati tuko kule ama Marekani tunawasaidia, lakini tukija hapa hata kumuona utamuona wewe ni nani? Sasa kujaribu kwenda kuingia hiyo chama, naambiwa kwenda huko. Sikuambiwa kwenda huko, lakini sala nyoso za watu pale, mtu anakuangalia sura nyingine ni kama sura kinyani bwana. Yeah, tulikataliwa. Na sio mimi peke yangu.
Hapo kwenye Raila ulimsaidia nini mlipokuwa Uingereza?
Nilikuwa kama bodyguard yake. Tulikuwa tunampatia ulinzi. Tulikuwa tunamlilia machozi. Tulikuwa tunampigia magoti. Tulikuwa tunafanya kila kitu kuonyesha ulimwengu ya kwamba Kenya ni nchi ya kikatili na huyu ndio Mungu wetu. Huyu ndiye atatuokoa. Na sio mimi peke yetu, wale wa Kenya ambao walikuwa wa mishoni wakati huo. Tumemsaidia Raila sana kutembea naye, kumpatia umati, kufanya mambo mengine ambayo siwezi kutaja, kumpatia hela. Tumezifanya. Akitaka akanye nimuonyeshe picha. Yeah.
Umepigiwa simu zozote na wanasiasa wakubwa na viongozi wa Kenya baada ya wewe kutangaza sera zako na nia ya kugombea urais?
Wengi wanaogopa. Lakini wenye wamenipigia hawaniambii ni kwa nini. Mtu always sudden mtu akupigia simu. Hello professor, how are you? Sema ngai, si tulikuwa naye mwaka ile nyingine nimekupigia simu mara mingi unipigie. Ni kwa nini unanipigia saa hii? Kwenda kabisa. Yaani kwa roho ukishamwambia hivyo anaenda. Nimepigiwa simu hata kuna watu badala ya mtu kunipigia simu manake Raila ananijua personally. Ruto ananijua personally. Mimi ni kama hao tuna run for president. Badala ya mtu kuchukua simu kusema Professor Wajackoyah, I know him.
Ukinipigia tutakaa chini tuongee, sisi ni Wakenya. Lakini usitumie wale pumbafu wale wanakaa kwa mabrokers. Brokers ndio wakuja wakuambie ndio huyu tumemlete kwa meza. Come on, hiyo siasa ya kimesa sitaki.
Okay.
Nipeleke kwa meza kufanya nini? Ati nipewe hela kidogo niuze sera za wananchi.
Okay.
Yeah.
Na umesema akikupigia simu mkae kama Wakenya mtaongea.
Yeah.
Unadhani mtaongea nini?
Siendi ananielezea kwa nini amenipigia simu na nitamjibu.
Okay. Kuna marais gani wa Kenya unawakubali?
Mwai Kibaki.
Mwai, kwa sababu gani Mwai Kibaki?
Mwai Kibaki alikuwa mtu, kama angelikuwa rais wa nchi hii tangu 1963 tungekuwa tumefika mbali sana. Rais wa kwanza Kenyatta alipokuwako, zile sera zake ndio nitachukua wakati huu.
Jomo Kenyatta.
Ya zile za afya, agriculture na sera za humanity. Manake Cuba iko na the best hospital system katika ulimwengu mzima. Walichukua, waliiba sera zetu hapa za healthcare.
Ambazo ni sera gani kwa mfano?
Uingereza NHS ilikuwa blended kwa nini ya Kenyatta. Na kwa Moi nitachukua sera za polisi, zile vile alikuwa amefanya jeshi na polisi. Na mimi mwenyewe naye kwa majeshi ya Kenya nitachukua wengi sana kufanya kazi na mimi, ili waje wasimamie upande wa zile sehemu ambazo kutakuwa na wizi wa pesa. Hizo nitakabidhi Kenya Army.
Okay.
Niko na imani sana na jeshi letu.
Okay. Kwa ufupi tu, kwa watoto ambao hawakuwepo wakati hawa wazee walikuwepo, hizo sera ambazo umezitaja kwa ufupi zilikuwa zinahusu nini na zikuwaje?
Zile za Moi zilikuwa zinahusu dignity ya polisi, sio ya wananchi. Wananchi pia alifanya mengi, ndio kwa maana sisi, lakini alikuwa na order kwa society na alikuwa akifanya kitu watu walikuwa na msikiza, lakini zile order zake nyingi zilikuwa ni mbaya, ambazo zilikuwa zinaumiza wananchi. Lakini ile kitu ningependa kuchukua kwake ni vile alilinda askari, ile kulinda Kenya Police na kulinda Kenya Army. Tulikuwa na polisi walikuwa na dignity. Hiyo nitachukua hapo. Kwa upande wa Kibaki nitachukua upande wa ujenzi wa taifa. Kibaki hakuwa anataka mambo ya handouts. Moi aliintroduce mambo ya kupeana pesa na hongo, hizi ambazo zimechukuliwa na Wakenya wa saa hizi.
Mambo ya
Ukiona wapinzani wengi wengine wako na zile tabia mbaya za Moi ya kupeana watu pesa ndio wapigie kura. Hiyo na hiyo mambo ya corruption. Sasa mimi nitachukua kidogo kwa Kibaki, kidogo kwa Moi na mingi kutoka kwa Kenyatta 1. Lakini huyu Kenyatta wa saa hii siwezi kujua nitachukua nini.
Kuna kitu gani ambacho amewahi kukifanya Rais Uhuru Kenyatta umekipenda?
Hakuna kitu nimependa. Manake rais gani ataenda kulilia watu ati sasa hii serikali imekuwa hivi, mbona imekuwa hivi? Wewe uko na uwezo na unaenda kulia. Amelialia katika mambo yake. Na unajua kama ingekuwa wakati wa watu wengine kule nchi zingine watu wangefungwa. Hapa tuko na huru. Ile kitu nitachukua kwake ni huru. Manake ametusiwa sana na hakuweka watu ndani. Na hiyo pia ndio imefanya nikawa very strong. Si ati situsiwi, natusiwa sana. Na nimechukua hiyo kwa Rais Uhuru ya kuwa na nguvu ya kutojali hiyo matusi.
Kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Hapo nitachukua unyenyekevu na tolerance. Uhuru is the best kwa hao wengine wote. Yeye ni mtu ana tolerate. Na nafikiria rais wetu, Rais Mama Suluhu pia atachukua upande huo, ataendelea vizuri.
Yaani kwamba hajali watu wanavyotukana.
Yeah, watu waongee vile wanataka, watanyamaza. Ile kitu ningependa kuomba Mama Suluhu, Mama Samia naenda kufanya ni kuangalia masuala ya Wahindi.
Ndio.
Wahindi wamefanya mengi sana katika biashara na ekonomia yetu katika bara la Afrika. Ukienda Uingereza saa hizi utakuta ya kwamba yule ambaye atakuwa waziri mkuu kama itawezekana atakuwa ni Muhindi, yule ambaye ni current Chancellor of Exchequer. Ukiangalia minister, waziri wa nini wa nyumbani, wa mambo ya nyumbani Uingereza, ni mama mdogo sana, anaitwa Patel, Muhindi. Ukienda meya wa London saa hizi ni Muhindi. Ukienda waziri wa afya Uingereza ni Muhindi. Ni kwa nini Wahindi? Ni kwa maana na wale Wahindi walitoka hapa Kenya na Uganda wakaenda huko, wakapata nafasi, wakajenga ekonomia ya nchi hizo, wamepewa hayo. Ukienda Marekani, naibu wa rais ambaye ni mama pia ni Muhindi. Ukienda Canada, waziri wa ulinzi ni Muhindi. Lakini Kenya, Wahindi wanatoa 98% of commercial manufacturing, ambayo wameandika watu kama 4.8 million familia. Lakini hapa Kenya wanatumiwa kama conduit ya corruption wakati wa election.
Na sisi ndio chama cha kwanza, Roots Party of Kenya, ambayo tumeleta Wahindi kuania katika chama chetu, na hata Secretary General ni Muhindi, kijana mdogo ambaye ni mwanasheria katika Kenya hii. Sasa mimi ningependa kwamba serikali zetu zichukue ile miundo ya Uingereza, Canada na Amerika na Museveni. Museveni pia amechukua Wahindi, ameteua balozi wa Uganda kule India ni Muhindi Muganda, Canada, ni Bangladesh hivyo. Mimi kwa serikali yangu nitawapatia Wahindi viti viwili. Wizara ya Ekonomia ya uchumi itakuwa ni Muhindi, maana hao ndio wanajua kufanya uchumi na huwezi kuona mambo mengi huko.
Wizara ya Uchumi.
Wahindi ningependa tuwapatie nafasi ya freedom badala ya kwenda kuwaibia na kuwanyang'anya pesa na kuwapelekea watu wa kuchukua ushuru kama watoe hongo. Nataka hata Mama Samia, na najua Tanzania Wahindi wa kwenyu wako na freedom kushinda wa kwetu kulingana na vile nimeangalia. Tungependa Wahindi pia waheshimike mahali wako. Alafu balozi wangu wa Kenya kule India atakuwa ni Muhindi. Hata Uingereza atakuwa ni Muhindi. Alafu kwa mwisho wale wa Kenya ambao wako kwa diaspora watakuwa na maambasada wengi kwa diaspora.
Kwenye siku
Nitatoa kwa diaspora. Nitawatengenezea banki yao, manake ile uchumi wa Kenya namba 2 inatoka kwa diaspora. Na wengi watakuwa katika serikali yangu kusaidia kujenga vile Kagame amefanya. Ukiona serikali ya Kagame na serikali ya Israel, utaona kwamba wale ambao wamejenga nchi hiyo ni wale walikuwa nje na fikiria za nje. Kila mtu alileta ujuzi kutoka nje.
Utaruhusu uraia pacha ukiwa rais?
Yes, hiyo nayo lazima. Tanzania mko nayo?
Hatuna.
Mama angalie, nikija kumuongelesha nitamwambia Watanzania wako wengi sana ambao wamefanya vizuri kule Uingereza, lakini zile red tape zinawazuia kuja kufanya investment Tanzania. Na najua mama ni mtu wa utu. Niliongea na waziri fulani Tanzania juzi wakati wa Magufuli. Nilimuuliza, tulikuwa naye first class kwa ndege tukienda mahali tulikuwa tukaenda. Kamuuliza, what about dual? Hapana, hapana, akasema nyinyi bado mko wakatili wa ukoloni. Lazima tuwe na dual nationality ikiwa unataka watu waboreshe uchumi. Angalia India. India imeruhusu, katiba yao inaruhusu bora uwe Muhindi. Si ati bora uwe Muhindi wa Indian descent. Bora uwe Muhindi na uonyesha kwamba uko na connection na India.
Kwenye siku zako 100 madarakani, kuna vitu gani vikuu utavifanya?
Sio siku 100. Siku ya kwanza tukishashika na apishwa hivi na akisha msokoto wa bangi kwenda kutupa mashetani kutoka State House, mashetani ya corruption kutoka Parliament na KICC. Siku ya pili sisi tutaenda na siku, wacha hii mambo ya sijui siku, tutaenda kila siku. Tukifikia siku ya 50 mtaona yale mabadiliko ambayo itakuja. Na I'm telling you the truth. I could be mimi sio soft vile unaniangalia hivi. Ikija mambo ya uchumi itafanywa hivi. Ile discipline niko nayo ndio itanisaidia kuingiza hivi. Watu wengine watasema udikteta, so it be. Naweza kuwa dikteta wa uchumi ili watu wafanye the right thing at the right time. Kuwe na sanity na discipline katika watu waende njia zao bila kuwa na wasiwasi. Mambo ya madness ya matatu barabarani, nimeona polisi wameshindwa. Ni kuweka cameras kila mahali na tunaweka judge, magistrate mahali. Unaangalia, unapewa tikiti, unalipa faini ama gari inanyang'anywa license. Vitu ambao working system, sio ile ati unashikwa, unapelekwa polisi hapo anachukua hongo, inaenda kotini, sijui human rights. Human rights kitu gani unakosea wa Kenya? Hapana, mimi nitakuwa namna hiyo vile mnaona. Mnichague ndio mtakuwa na burden, lakini I will want a working nation. Kampuni kama hii inaitwa nani? Afya Drinking Water.
Yeah.
Sijawahi kuiona, lakini nafikiria hiyo maji yake nitaikunywa baadaye. Ikiwa matamu, hao ndio watu nitaita hapo kuja ku bora ni wa Afrika. Open economy for anyone who wants to invest.
Okay. Nashukuru sana Profesa. Asante sana.
Asante, asante, asante.